Hey guys, what's up? My name is Charles Thuiya and this is charlesthuiyatv, and thank you so much for the new subscribers. I really appreciate it. I know nimekuwa nimeenda kidogo, nilikuwa nimeenda kutafuta content na nimekuja nayo mingi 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 mingi, but today sitaki tufanye content any. Today I just want us juu mi kuna picha niliona hii na ilinisumbua sana. Nikaona picha ya kiatu only to realize hii kiatu ni ya RIGGY G. Na nikaingia na nikapata ni ukweli ni ya RIGGY G. Niliona Facebook by the way. Nikasema acha nifanye upelelezi yangu na nikaingia YouTube nikapeperusa pepe is peperusa award. Okay, nikachambua chambua hivi mitandao na nikaona ni kwa nini kiatu ya RIGGY G ilikuwa na matope. Anyway guys, thank you so much for joining and let's dive in into the video. So ilikuwa jana and I was like, nikaingia mtandaoni nikaona kiatu ya RIGGY G iko na matope. Then I asked my friend, what is happening? Huu ni RIGGY G? Is this Mulima? Kwa nini Mulima anakanyaga matope? Ni nini inaendelea? He's my former MP. He's Mulima. So and then nikaingia mahali nikapata Mulima alikuwa ako kwa a certain meeting mahali kulikuwa na ordination, but hakuwa peke yake. Guess alikuwa na nani? Guess. Sio mimi. In attendance there was Uhunye, the fourth, tutamwita the fourth in this video, and then there was the fifth, that is Bwana Honorable Ruto, and then there was Kindiki Kindiki. Wote walikuwa kwa meeting, kwa hiyo ceremony. So this is what happened. For me I think this was the most awkward ceremony ever. Na mbona hamkuniambia kama mwana ametokea? Hata mi niende huko nikachukue video zangu. But at least kulikuwa na mitandao, not mitambao, mitandao, and I got to see what happened. So in that meeting it was awkward after awkward after awkward after awkward after awkward. Ilikuwa awkward starting from the fifth to the let me not talk of the fourth, because the fourth alionekana he was just having his time. He was enjoying his time, unlike others. Then Kindiki Kindiki, my friend, you put Kindiki, Kithure Kindiki in the wrong position. Mulimweka katikati. So ni alikuwa ametenganisha Kamwana, not Kamwana, the fourth and the fifth. So Kindiki ni alikuwa hapo circuit. There was no complete circuit. Na tuliona haikuwa iko complete. So this is what happened. Nilisikia kulikuwa na inaitwaje, ordination or incarceration or something ya a certain Catholic bishop. Na things went on and on and on, nini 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 nini, but awkwardness ilianza mapema. There was no wasting time. Hey, ilianza na greetings. Sijui the video I saw kama ilikuwa edited ama it was the real thing, because niliona Kithure Kindiki akisalimia the fourth, and then the fifth alikuwa pale ameweka mkono aje hivi, lakini niliona kama the fourth alisalimia Kindiki Kindiki, lakini mkono haikupita. Sijui kama hiyo video niliona ilikuwa ya ukweli, although I came to do my investigation na nikaona hali ya walikuwa wamesalimiana, which is okay, I have no problem with that. But then awkwardness continued after I saw how Kithure Kindiki alikuwa anaongea na Kamwana. He was talking to the fourth, and Kithure Kindiki, you are giving him a hard time. Alikuwa anaongea na the fourth hivi, and the fifth ako hii side anaona, anatega hivi. So I was like, what is going on in the mind of the fifth? Alikuwa anafikiria watu wanasema nini. So after every conversation Kithure Kindiki had with Uhunye, akiketi hivi anaangalia mbele hivi. Hataki kuangalia the fifth his side. So anaongea, hey, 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 niaje niaje, anaangalia hivi, hataki kuangalia hivi. Then another awkward moment I saw ni wakati Uhunye alikuwa amecheki hivi. Unajua it was Uhunye, Kindiki, then the fifth. So alikuwa ameangalia hivi. I don't know whether he was looking at Kindiki or the fifth, but I saw the fifth was concentrating and what was going there. And na Kindiki nilikuwa naona amekaa hivi, nashindwa, what do I do? But this was the most awkward moment. But I'm happy to see hadi the fifth Uhunye alipata sacrament and he's a church person. Yeah, Uhunye is a Catholic, by the way. Kibaki was a AIC or AIPCA. Yeah, we used to see them. Then the fifth, Honorable Ruto is a.
Wait. The fifth ni wa church gani? Director, fifth ni wa church gani? Huh? What? Hujui? Guys, if you know the church, the fifth, if you know the church the fifth goes, please tell us. Anyway, for me, I'm here to discuss about shoes. And then I came to realize at you people, nyinyi watu, mulifanya Mulima apitie nyuma ya tent, mulifanya Mulima asikanyage red carpet, mulifanya Mulima apitie mahali kuna matope, mulifanya Mulima. Kwani mulipitisha Mulima nyuma ya carpet bana, nyuma ya tent? You know, niliona niliangalia Mulima kwa hiyo event, nikaangalia nikashindwa, kwani Mulima ako wapi? Naona watu tu wameketi huko, naona kama Uhunye, naona the fifth, fourth na Kindiki yako hapo. Na nikashindwa, where's my brother Kamwana? Hayuko, simuoni. Then kamera ikazungushwa hivi, nikaona RIGGY G mahali katikati ya Gathoni Wamuchomba. I think, I don't know whether it's Gathoni Wamuchomba, this lady here. And I was like, what is happening? Kwa nini mmetupa Mulima mbali hivyo? Mulima amewekwa huko, alafu venye ameweka miguu matope imejaa. Na hiyo matope ndio imetuma nikuje kufanya hii video. Kwa nini alikanyanga matope? You guys mungemwekea red carpet. Mungemwekea red carpet, alikuwa amezoea. Anyway, hii ni mambo ya dunia bana. But anyway, for me, my overall reaction to this ceremony, it was a total, total flop. Hii hata hakuna kuongea. Sijui whether these guys knew they were going to meet all of them together, but they showed up and it was a total mess. It was a flop. Hakuna mtu hakuwa uncomfortable, kila mtu alikuwa uncomfortable. What? Nani huyu ameketi hapa? My God. Kithure ako na boss yake pande hii na ako na Kamwana kutoka mlima. So he was like, my God, what do I do? So Kamwana anamuongelesha, hey, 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 wanaongea, wanaongea. Then Kindiki anaamka, hup, anaangalia mbele. Unawezaje angalia the fifth hivi na ulikuwa pande hii? Kwa nini? You can't do that. You have to let Kindiki do his work. Next time usimweke hapo. Don't put Kindiki hapo. Anyway guys, I just came to talk about that. Na soon tutaendelea na content zetu za kama kawaida. I've got big stuff lined up and I'm going to bring them to you. So guys, the thing is, tukae na amani. Let's not engage ourselves in this useless politics. You saw how Gen Zs did, and then we'll build our nation for the future. Anyway, thank you so much, guys. My name is Charles Thuiya, and thank you for watching. We are going to meet in the next video. We have so, so many videos lined up. Niko na mambo bad coming. Guys, thank you so much and see you. Don't forget to subscribe, share, and follow. Follow? Did I say follow? Director, follow. Yeah? Follow ni ya wapi? Ati? Na sasa si ungekuwa umeniandikia hapa sasa mimi napata hadi si ungeniandikia, iko wapi karatasi? Ungeniambia ni subscribe ama ni nini? Au follow ni ya TikTok. Sasa ningewaambia wa subscribe. Oh sawa, wacha nitawaambia next time. Hey. We, hey, hey.